Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Straika wa Mbeya City Eliud Ambokile amemjibu nyota wa Simba Emanuel Okwi ambaye walikuwa wamelingana idadi ya mabao baada ya kujiongezea bao la 8 katika msimu huu wa ligi kuu. Ambokile amejiongezea bao hilo Oktoba 30 mwaka 2018 baada ya timu yake kulazimishana sare ya mabao 2-2 dhidi ya Mbao katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Akizungumza baada ya mechi ya kumalizika, kocha wa Mbeya City amesema makosa madogo madogo ndiyo yamesababisha timu ya Mbao kusawazisha magoli yote mawili.
Mistake tu za kwenye ndo kukaba kama zile zao ambazo tumeweza ndo kutumia na sisi na wao wamezipata, wametumia, ila hamna kitu kingine.
Mnapata matokeo awali, lakini mwisho wa siku mnasawazishiwa. Pengine hujabaini kwamba kuna makosa pengine mliyafanya, mwisho wa siku mkajikuta mnasawazishiwa mabao hayo.
Mimi naamini ni mechi hii tu ndo ambayo tumeweza ndo kuongoza mbili na goli zikarudi, lakini mechi nyingine zote tukishinda basi je, tumeshinda.
Umekuwa na historia nzuri dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Mbao.
Mbao.
Leo kulikoni mmetoka draw?
Bahati mbaya jamani, hizo zipo katika mpira. Bahati mbaya tu wanatumia chance. Sasa bora hivi draw, je tungefungwa ingekuwaje?
Yote kwa yote, pengine nini kuelekea mechi inayofuata, nini Mbeya wategemee?
Kwamba ticha kaona ndo makosa mazoezini atarekebisha, basi mechi ijayo na mimi tutashinda.
Naye kocha msaidizi wa Mbao Almasi Moshi amesema kutokana na udogo wa kikosi cha timu yake kinasababisha matokeo kutokuwa mazuri katika mechi walizocheza.
Akosekana mtu, akiingia mtu mwingine watu washtuke kama kuna mapungufu.
Meneja, mechi ijayo safarini kwa dhidi ya Biashara, labda mipango na maandalizi pia baada ya mechi ya kwa.
Tuna rekodi nzuri ya kushinda mechi za nje mwaka huu. Kwa hiyo tuna imani kabisa tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Biashara.
Mwalimu, pengine tatizo limejitokeza wapi? Mnapata matokeo dakika za mwisho.
Nitangulia kusema ufinyu wa kikosi chetu ni kidogo, ndio maana tunaomba tucheze mechi ya mwisho. Kutakuwa kuna mapumziko kwa ajili ya dirisha dogo, tutafanya marekebisho, tutafanya vizuri zaidi na zaidi.
Mashabiki ambao walionekana kama wamekata tamaa mechi ya kwanza, hii mechi mmepata matokeo, pengine unawaambia nini?
Wasikate tamaa, waje watuunge mkono. Ligi bado ndefu. Leo tumecheza mechi ya 11, ya 12, kiasi kwamba tuna muda mwingi, tuna mechi nyingi zaidi ambazo kuliko ambazo tumezicheza. Kwa hiyo bado ni ligi ni ndefu, waungane na sisi, watupe moto, tutafanya vizuri.
Mwalimu, sehemu gani pengine unafikiri kuna bado makosa mnahitaji kuyafanyia?
Makosa tokea mwanzo nimesema kikosi chetu si kikubwa sana, ni kikosi kidogo. Kwa hiyo tutajitahidi kwenye dirisha dogo tukipanue kikosi chetu kiwe kikubwa.
Kwa matokeo hayo, Mbeya City wanafikisha point 18 katika nafasi ya 6, sawa na Mbao ambao wanakaa nafasi ya 7 kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.